Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu ambao unaendelea kufuatilia vipindi hivi na ambao unaendelea kusikiliza na unaendelea kutazama kupitia YouTube, kupitia WhatsApp na njia nyingine zote ambazo ujumbe huu unakufikia. Ninaitwa mtumishi wa Mungu John Buyobe Boniface na ninapenda kushirikiana na wewe mambo mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na asubuhi ya leo Mungu ameniagiza niseme na wewe jambo hili. Ninakwenda kusoma kitabu cha Mithali ile sura ya 16, tasoma mstari wa kwanza. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hili ni neno la Mungu ambalo ninakuletea asubuhi ya leo. Biblia inapozungumzia maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, tunapata kuona kabisa kwamba Mungu ametupa nafasi, Mungu ametupa kibali, Mungu ametupa neema ya kuona kile ambacho tunakihitaji na kukiandaa. Ninaposema kuona kile ambacho tunakihitaji na kukiandaa, ninazungumzia malengo. Binadamu yeyote anakuwa ana malengo yake, anakuwa ana maono yake, anakuwa ana mitazamo yake, anakuwa ana vision. Sasa hizi vision au haya malengo au haya maono kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya maisha ya kawaida, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya mafanikio yoyote yale, mwanadamu huwa anajiandaa na anakuwa na mipango. Na ndio maana kila mmoja anapokuwepo tayari ana mipango yake, tayari ana mawazo yake. Siku inapoanza tayari mwanadamu huyu anakuwa ana mipango yake, anakuwa ameshapangilia kwamba leo nitafanya 1 2 3. Bwana Yesu apewe sifa. Na yamkini ameshapangilia miaka 3 hii, miaka 5 hii, miaka 10 hii, nitatakiwa niwe nimefanya 1 2 3. Hiyo ni mipango ya mwanadamu. Na katika hiyo mipango ya mwanadamu, Mungu ameruhusu kabisa kila mwanadamu awe na mpango, kwa sababu kuwa na mpango ni utaratibu wa kimungu. Ni utaratibu wa kimungu. Maanake hata Mungu alikuwa na mpango mbinguni, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ule ulikuwa ni mpango kabla ya mwanadamu kuumbwa. Kwa hiyo kuwa na mipango ni jambo ambalo ni la kimungu kabisa, na ni lazima uweke mipango. Lakini Biblia inazungumza nini kuhusu mipango yetu? Anasema bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Tunapokuwa tunapanga mambo yetu, tunapokuwa tunapanga mipango yetu, mipango ya familia, mipango ya maisha, mipango ya watoto wetu, mipango yote, tunapokuwa tunapanga hiyo mipango ni lazima tumuhusishe Mungu. Na tunapomuhusisha Mungu katika ile mipango ambayo tunakuwa nayo, Mungu yeye ndiye ambaye anaachilia kibali katika kila mipango tuliyokuwa nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ni lazima kupanga mipango, lakini katika kila mpango unaokuwa nao muhusishe Mungu. Na unapomhusisha Mungu, si kwa maana tu unapomhusisha Mungu basi Mungu ni lazima atimize kile ambacho umekipanga. Hapana, unapomhusisha Mungu maana yake ni kutafuta kibali kwa Mungu, ni kumwambia Mungu ahusike katika kile unachokipanga na kukiwaza. Hapo ndipo unapomhusisha Mungu. Lakini vile vile unapopanga ni kumuuliza Mungu, je, Mungu, hiki ninachokipanga kukifanya, haya malengo ninayojiwekea yamo ndani ya kusudi lako? Na kama yamo ndani ya kusudi lako, basi Mungu ninaomba uyatimize. Na kama yapo ndani ya kusudi la Mungu, unapomwambia Mungu ninaomba uyatimize, Mungu atayatimiza. Maana amesema wazi kabisa jawabu la ulimi kutoka kwake. Maanake katika yote ambayo tunapanga, Mungu ndiye mwenye majibu yetu. Mungu ndiye mwenye hatima ya maisha yetu. Mungu ndiye mwenye mafanikio yetu. Mungu ndiye mwenye kila kitu katika maisha yetu. Kwa chochote tunachokipanga, tangulize Mungu. Chochote tunachopanga kukifanya, mwambie Mungu, katika hiki Mungu naomba nikuone. Bwana Yesu apewe sifa sana. Je, una mipango ya kufanya biashara? Je, una mipango ya kuoa? Je, una mipango ya kuolewa? Je, una mipango ya elimu? Je, una mipango ya kuwa na watoto wazuri? Una mipango ya kujenga nyumba nzuri? Una mipango ya kuwa na maisha mazuri? Hiyo yote ni mipango. Mshirikishe Mungu katika mipango yako. Na unapomshirikisha Mungu katika mipango yako, Mungu ndiye mwenye majibu. Na Mungu atakapokujibu, usinungunike. Kwa sababu kuna wakati mwingine watu huwa wananungunika. Wanapanga mipango yao na wanamshirikisha Mungu vizuri, wanaomba vizuri, lakini mipango yao haitimii. Na mipango isipotimia, hiyo sio sababu au sio kigezo cha kubadilisha nafasi ya Mungu juu ya maisha yako. Mungu anabaki kuwa Mungu ambaye habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Mungu huwa habadiliki. Mungu ni yule yule. Kuna wakati Unaweza ukapanga mambo yako, unaweza ukapanga mipango yako, unaweza ukahangaika sana kujaribu kufulfill ndoto zako, lakini Mungu anasema hapana. Kwa nini Mungu anasema hapana? Si kila jambo ambalo wewe unaliona liko mbele yako au unatamani kulifikia ni la kimungu. Kuna mambo mengine ambayo wewe katika mawazo yako, katika mitazamo yako unatamani kuyafikia, lakini Mungu anapoangalia kule ambako wewe unapoelekea anaona kabisa hapana, huyu mtu anakoelekea sio salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anapoona kwamba unapoelekea sio salama, anaingilia kati. Na anapoingilia kati anaweza akaharibu ule mpango wako, anaweza akaharibu ile mikakati yako, anaweza akaharibu yale malengo yako. Si kwamba Mungu ni mbaya, bado Mungu anakuwazia mema, kwa sababu anajua kwamba uko wakati ambao wewe unastahili kufika huko ambako unataka kufika, lakini wakati kabla haujatimia, kama ukifika kabla ya wakati, yamkini utaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini utaharibu. Kwa kuna watu huwa wanatamani kufika maeneo fulani, wanatamani kufika kiwango fulani cha kimaisha, wanatamani sana, na wanapokuwa na mipango yao inapofeli wanavunjika moyo, inapofeli wanamwona Mungu kama vile hayupo, inapofeli mipango yao, mafanikio yao, yani wanaona kama Mungu hafanyi kazi, wanaona kama Mungu hayuko upande wao. Hapana, nasema jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Maanake panga unachokipanga, omba unachokiomba, lakini Mungu ndiye mwenye majibu ya yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapopanga jambo lisipofanikiwa, usinungunike, usikate tamaa. Uko mpango wa Mungu ndani ya hilo jambo. Yamkini Mungu ameona kwamba kama ataruhusu jambo hilo lifanikiwe kwa kipindi ambacho wewe umetaka, hautomuona Mungu katika hilo jambo, bali utaona mawazo yako, utaona akili zako, utaona mipango yako. Na yamkini unaweza ukasema kabisa kwamba bwana, hili ni kwa akili zangu, ni kwa sababu ya elimu yangu limefanikiwa, ni kwa sababu ya nguvu zangu limefanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapomwamini Mungu, unapomuomba Mungu, mwambie Mungu, nimekuomba hili jambo, lakini mapenzi yako yatimizwe. Yesu Kristo aliomba kikombe kimwepuke, lakini mwisho akasema kwamba bali mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ni nini? Iko mipango ya Mungu juu ya maisha yako na iko mipango ya kwako juu ya maisha yako. Mungu huwa anaangalia mipango yake juu ya maisha yako, huwa haangalii mipango yako juu ya maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitembee sana katika mipango yako na kulazimisha sana mipango yako itimie. Hapana. Tembea ukimwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Weka malengo yako, weka mipango yako. Lakini katika hiyo mipango mwambie Mungu mapenzi yako yatimizwe. Kama ni jambo ni la kwako, Mungu litimie. Lakini kama si la kwako, basi liondoe kwa namna ambavyo Mungu unaona. Kwa sio kila jambo ambalo sisi tutalihitaji Mungu atalifanya. Sio kila jambo ambalo wewe utalihitaji Mungu atalifanya. Sio kila jambo ambalo wewe utalitaka Mungu atalifanya. Sio kila mipango ambayo wewe utaipanga Mungu ataitimiza. Hapana. Mpango mwingine Mungu haitimizi kwa sababu anataka kukuponya, kwa sababu anataka kutengenezea njia nyingine, kwa sababu anataka kukuweka katika viwango vingine. Yamkini umeomba kiwango ambacho ni kidogo, Mungu mpango wake ni kwenye kiwango kikubwa zaidi. Haleluya. Muamini Mungu leo. Mtumainie Mungu katika kila jambo unalofanya, na mtegemee Mungu katika kila kitu unachokifanya. Usikate tamaa. Endelea kuomba ukimwamini Mungu yupo, anatenda jana, leo na hata milele. Shalom, shalom. Mungu akubariki.